Asante. Mimi naitwa William Makufwe, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Makete mkoa wa Njombe.
Kutembelea kufanya kazi biashara, hiyo hiyo lakini pale ukaonja matunda
Tupo katika maonesho ya wakulima katika sherehe za Nane Nane kwa mwaka wa 2023 katika viwanja hivi vya John Mwakangale katika jiji la Mbeya.
uko shambani wewe mwenyewe kumbe kama hivi utaenjoy
Ni maonesho yanayotoa fursa kwa wakulima, wafugaji na wavuvi katika kujifunza namna ya kuboresha kilimo, mifugo na uvuvi katika maeneo yao. Halmashauri ya Makete kama ilivyo kwa halmashauri zingine ni washiriki kupitia banda letu hili hapa ambalo tumeweka bidhaa mbalimbali za kilimo pamoja na mifugo na uvuvi, kuwaonesha wananchi waje kujifunza kuhusu namna bora ya kilimo, mifugo pamoja na uvuvi. Lakini kwa pekee kabisa halmashauri ya Makete mwaka huu tumekuja na zao la ngano, uendelezaji wa zao la ngano. Ni zao la kimkakati kwenye wilaya yetu, ni zao la kimkakati kwenye mkoa wetu wa Njombe.
Sasa hapa ulipo ukiona hii barabara inaenda huko, ni barabara kibao cha
Zao la ngano kama inavyoeleweka na watu wengi ni zao ambalo linazalisha au linatoa linatumika katika matumizi mbalimbali katika chakula kwa maana ya maandazi, chapati na vitu vingine vyote.
tembelea
Sasa kwa namna ambavyo Makete ilivyo, hali ya hewa, jiografia, udongo na sifa zingine zote, tuna kila sababu ya kuzalisha zao la ngano kwa kiwango kikubwa, kwa sababu tuna fursa au tuna fursa ya kutumia hali ya hewa hiyo pamoja na hali ilivyo katika kuzalisha zao la ngano.
Na sasa pale kuna pale
Sasa katika mwaka huu tumekuja na vitalu vyetu vitatu vya zao la ngano pale.
Tuna mizinga ya nyuki tunatumia
Kuna kitalu cha kwanza, kuna mbegu inaitwa Sifa, kuna kitalu cha pili kuna mbegu pale ya Kizambia, na kuna kitalu kingine cha mbegu ya kienyeji, mbegu ambayo inatumika kiasili. Sasa tunachotaka kuonyesha ni nini? Tunataka kuonyesha kwamba Tanzania, mkoa wa Njombe, wilaya ya Makete, tunaweza kuilisha dunia kupitia zao la ngano. Kilimo cha ngano tukikifanya vizuri, tukafanya maandalizi vizuri, tukawaandaa wakulima wetu vizuri, tukawaelimisha wakulima wetu vizuri, tukahamasisha watu wakalima ngano, tunakwenda kupunguza nakisi ya uagizaji wa zao la ngano kutoka nchi za nje. Takwimu zinaonyesha kwamba Tanzania ina uhitaji wa ngano zaidi ya tani milioni 1 kwa mwaka, lakini uzalishaji wetu kama nchi hatufiki hata tani 100,000. Sasa Makete tunaenda kubeba hilo jukumu la kuzalisha walau tani 300,000 ifikapo mwaka 2026. Na mkakati wetu, tunashukuru sana serikali ya awamu ya sita chini ya mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia Wizara ya Kilimo. Mwaka jana tulipewa ofa, tulipewa ruzuku ya tani 80 za mbegu ya ngano bure kabisa. Na mwaka huu baada ya kupanda ngano imeota vizuri, ngano imetoka vizuri, na leo hii kuna ushuhuda wa magunia yako hapo ambao ni sample ya ngano tulioizalisha kutokana na mbegu tuliyopewa tani 80. Tumevuna vizuri, wastani wa zaidi ya tani 1.5 kwa kila ekari moja ya ngano iliyolimwa. Sasa tunakwenda sasa katika msimu wa mwaka 23/24. Serikali, Mheshimiwa Bashe, Wizara ya Kilimo, Mheshimiwa Rais Dr. Samia ametupa ruzuku ya tani 1,000. Tani 1,000 tunakwenda kuzisambaza kwa wakulima, wakulima wadogo wadogo, wakulima wa kati na wakulima wakubwa. Tulime ngano tani 1,000 ili tuweze kupunguza nakisi ya kuagiza ngano kutoka nje. Sisi Makete tumeichukua hii kama fursa, fursa ya kiuchumi kama halmashauri, fursa ya kiuchumi kwa wananchi wetu na fursa ya kiuchumi kwa taifa letu. Kwa sababu tunaamini kwamba tukiweza kuzalisha walau tani 300,000 kama wilaya, pengine hata na zaidi, tunakwenda kupunguza fedha za kigeni zinazotumika kuagiza ngano nchi za nje, kutoka Urusi, kutoka Ukraine, kutoka Mexico, kutoka Misri, kutoka na maeneo mengine. Hivyo basi tutaokoa matumizi ya fedha za kigeni, zitatumika kwenye mambo mengine. Tunasema Makete ni ya ngano, ngano ni kwa ajili ya Makete.